Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa ruzuku ya mbolea yenye thamani ya bilioni 150 kwa ajili ya wakulima wa Tanzania. Katika kiasi hicho ambacho kilitolewa, mkoa wa Katavi ndani ya nchi ya Tanzania, wananchi wake walihamasika sana kuingia mashambani na kulima mashamba. Katika msimu huo mkoa wa Katavi ulilima hekta 334,000 ambazo malengo yake ni kutarajia kuzalisha tani 1,059,754 za mazao ya chakula na biashara, na tukitarajia kwamba katika uzalishaji huo wakulima watabakiwa na chakula kwa maana ya chakula, lakini pia watakuwa na ziada. Ziada kwa tathmini ambayo tunaifanya kila mwaka na ambayo kwa msimu huu sasa ziada ni zaidi ya tani 700,000 kwa ajili ya wakulima ambao sasa hizo ndizo wanazitumia sasa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya biashara, na kingine ndicho ambacho wanatumia kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu wanapouza wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia na shughuli za kijamii, kwa mfano shughuli za kiafya, shughuli za elimu, kusomesha watoto na mambo mengine ya maendeleo. Lakini katika jambo ambalo ni muhimu, uhamasishaji na kulima hekta zote hizo ni kwa sababu ya hizo mbolea za ruzuku ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais. Wananchi walihamasika sana na ilileta tija, na tija tunaiona kwenye uzalishaji huu ambao nimeutaja. Tumejipanga kwa msimu huu kuhakikisha kwamba msimu ujao sasa mwaka 2023 2024 kuhakikisha kwamba mbolea kwanza zinawafikia mapema kabisa wakulima wetu, lakini pia zinawafikia katika maeneo yao ya wanaokaa. Na katika kutekeleza hilo tayari mkoa umeshatambua maeneo ya vituo vya kuuzia mbolea ambako mawakala wapo huko, na tayari pia tumeshatambua maghala ambayo yatatunza mbolea. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mawasiliano na TFRA kwa ajili ya uratibu, lakini leo tumetoka kwenye kikao ambacho kilikuwa ni cha kufanya maandalizi ya msimu wa kilimo kwa maana ya msimu wa usambazaji wa pembejeo chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mbolea Tanzania, ambao pia umetupa sura nzuri kwa sababu tathmini iliyofanyika imekuja pia na mikakati ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea hauna usumbufu wote kwa wakulima wetu.
Sisi kama wanaushirika tulipokea kwa furaha sana, kwa sababu ni kitu ambacho kilienda kumpunguzia mkulima maumivu ya bei ya pembejeo. Sisi kwa kweli kama wakulima tunasema kwamba asante mama kwa jinsi ambavyo unampigania mkulima wa nchi hii. Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, na niseme tu kwamba alituita sisi kama wanaushirika, ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 5 ofisini kwake, na akatuhakikishia kabisa kwamba kwa wakulima ambao pengine walipata changamoto ya kupata ruzuku ya pembejeo katika mazao ambayo wanayalima, kwa sababu ilikuwa ni msimu wa kwanza kulitokea changamoto, amehakikisha kwamba watapata ruzuku kupitia vyama vya ushirika. Na hili si tulipokea kama viongozi kwa furaha sana, na alilitolea maelekezo Mheshimiwa Waziri kwamba mpaka kufikia tarehe 15 ya mwezi wa 6 tuwe tumeshapeleka mahitaji ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika vya msingi maeneo yale, bila kujali kwamba hawa ni wanachama na sio wanachama, kwa sababu vile vyama vinatoa huduma kwa jamii yote. Kwa hiyo tukusanye yale mahitaji mpaka tarehe 15 tuwe tumewasilisha kwa bodi ya tumbaku ambaye ndio msimamizi wa tasnia ya tumbaku. Lakini baada ya hapo tutaingia mikataba na TFC mbolea, kwa maana ya kampuni ya mbolea ya serikali, ambayo hiyo sasa itatufikisha sisi kama vyama vikuu na sisi kufikisha kwenye maeneo ya vyama vya msingi. Kwa hiyo tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana Mama Samia, kwa kweli mnaupiga mwingi. Leo hii tulikuwa na kikao cha wenzetu wa TFRA. Wamekuja, wametuita wadau, tumeongea nao, wametuonyesha kwamba njia tunayotaka kufuata ni ipi kwa msimu unaokuja 2023 24. Tunaamini kwamba sasa msimu unaokuja Utatoa matokeo mazuri makubwa sana.